Unanielewa? Wako watu wa Mungu ambao wao wanatumika kwa kuzirazira. Hataki kukutana na changamoto, hataki kukutana na maneno mabaya, hataki asemwe, hataki aguswe. Nilishawahi kusema kuna watu ambao ni akina msiniguse, ukinigusa nitazira. Anajua kizira, amemkomoa mchungaji, amekomoa kwaya, amekomoa presi, unajikomoa mwenyewe.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unapozira wewe ni Kaini, ndio akina Kaini. Biblia inasema Mungu hakumtakabali Kaini kwa sababu ya zile tabia za Kaini za kuzirazira. Amegusa hapa, pametokea hiki kazira, hiki kazira. Wakati mwingine mtu anazira hadi kuja ibadani, yani anazira, unazira kuja ibada wewe. Biblia inasema Yesu atakuja kama mwizi, anakuta umezira pale.
Amen. Amen.
Tikisa jirani yako, mwambie unazira. Kuna watu wanamzira hadi Yesu. Kaini, sema Kaini ni yule anayezira. Na pamoja tunamwona Kaini ni mtu mwenye tabia za ulegevu. Tabia ya pili inayomfanya Kaini akataliwe, kuzirazira. Halo, kuzirazira. Kuna nawaachia, hiki nawaachia, kutoa nawaachia, kuiba nawaachia.
Pia nawachia na kakanisa kao.
Kaini. Biblia inasema hivi, hatusimami kwa miguu yetu, ila tu unasimama kwa miguu yako. Unajua unashindwa kuelewa kusimama kwa miguu au kusimama kwa miguu, yani hatusimami kwa miguu, ninasimama kwa miguu yangu. Kumbe hata kama kuna magumu, hata kama kuna mapito, hata kama pana changamoto, natakiwa kusimama kwa miguu. Na changamoto zinapokuja, Mungu ananiangalia kwa sababu huu wakati ndio zamu yangu.
Amen.
Soma
Amen.
Habakuki 2. Soma Habakuki 2. Kuna mtu hajielewi. Soma Habakuki 2. Habakuki 2. Habakuki 2. Ndio.
Mimi nitasimama katika zamu yangu,
Mimi Kalinga, mimi Mange, mimi Devota, mimi Mpori na mimi Msenga nitasimama kwa zamu.
Amen.
Alafu
nitajiweka juu ya mnara.
nitajiweka juu ya, nitajitangaza.
Amina.
Yaani nikija kanisani sitakaa kwenye kiti, nitajitangaza.
Amen.
Unanielewa? Nikifika nitajitangaza. Mimi ndio umoja wa kina mama. Mimi ndio press. Nitajitangaza. Ndio maana ya kujiweka juu ya mnara. Nikifika sitanyamaza. Nitajitangaza mimi ndio mhubiri.
Amen.
Alafu nikijitangaza sema ehe. Alafu niseme sasa pigeni vita.
Amen.
Leteni mishale, leteni mashambulio, leteni kila kitu, lakini nitasimama kwa zamu yangu ili nione Bwana atakachoniambia kwa habari ya kulalamika kwangu. Nasema mwana wa Mungu, kama huwezi kusimama kwa zamu, wewe ni Kaini. Mungu hawezi kukutakabali, wala sadaka yako Bwana hawezi kuitakabali kwa sababu huwezi kusimama kwa zamu. Kwa siku ya leo nakwambia, simama kwa zamu yako, simama kwa zamu yako, hata kama unasikia mishale, simama kwa zamu yako. Unasikia mashambulio, simama Hata kama unasaidiana na mwenzako kutabasamu kwenye kwaya, lakini Mungu hajakuita usimame naye.
Amen.
Sio, unanielewa? Hata kama unasaidiana na mwenzako kupiga step na viduku, Mungu hajakuita usimame naye. Hebu tikisa mwenzako mwambie Mungu hajaniita nisimame na wewe. Mungu ameniambia nisimame peke yangu. Sema tupa mishale. Sema tupa mishale. Nitasimama. Leta mema, nitasimama. Maana nimesimama kwa zamu. Waliosimama kwa zamu wampige Bwana makofi na vigelegele.
Amen. Amen.
Haleluya. Kwa hawa wenye tabia ya Kaini, kwa nini wanalaaniwa? Kwa sababu ndani yao wanakuzira. Alafu unajua moyo ni mdanganyifu sana. Biblia inasema moyo ni mdanganyifu kuliko kitu chochote. Unapotembea barabara unasema mimi hawanijui. Mimi. Yaani unajisemesha na hawanijui. Mimi hasira. Nini? Maana Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko moyo unakudanganya. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Yaani kuliko shetani mwenyewe. Shetani Biblia inasema ni baba wa nani?
Wa uongo.
Wa waongo. Lakini Biblia inasema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Kwa nini? Kwa sababu moyo ndio unatangulia kumdanganya shetani. Hivyo unanielewa?
Amen.
Si unanielewa? Shetani ni baba wa waongo, lakini moyo ulitangulia kumdanganya nani?
Shetani.
Akasema mimi ninaweza kumpindua Mungu.
Eh.
Moyo unafanya unamdanganya.
Gani?
Biblia inasema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Kwa mimi bwana, mimi bwana, wewe mimi.
Acha.
Mimi nisipokuwepo pale hakuna kuimba.
Amen. Amen.
Mimi hakuna anaweza kuanzisha kama mimi. Mimi. Moyo unasema mimi, sio Mungu anasema wewe.
Mimi.
Bora Mungu akwambie wewe, moyo unakudanganya. Acha kuzira, simama kwa dhambi yako. Mungu akuone, Mungu akuone, Mungu anataka kuone, Mungu anataka kuone, auone utumishi wako, aione huduma yako, aone jinsi unaweza kuhimili misukosuko na majaribu.
Amen.
Akina Kaini peke yao ndio wanakimbia na Mungu. Lakini ambao si kina Kaini hawamwachii mtu huduma. Wanajua ndani ya ile huduma kuna baraka, ndani ya ile huduma kuna mafanikio, ndani ya ile huduma kuna ulinzi wao, ndani ya ile huduma kuna mapokeo yao. Acha kuzira, unajikomoa, haumkomoi yule uliyemziria, yule ni shetani kamtumia, unajikomoa mwenyewe.
Amen. Amen.
Roho ya Kaini. Roho ya sasa, ukiingia kwenye mkondo wa roho ya Kaini unajilaani mwenyewe.
Kaini. Mwenyewe.
Ndio laana ya kimungu inapotokea. Inamaanisha hivi, kuiondoa roho ya laana ya kimungu hapahitaji pepo toka. Hapahitaji kuvunja madhabahu ya baba yako, ni kughairi. Unajua kutubu maana ya kutubu, wanasema kutubu ni kuomba toba. Hapana. Kutubu sio kusema baba, baba nisamehe. Kutubu tafsiri yake ni kughairi. Nilikuwa naenda huku nageukia huku.
Amen.
Ndio maana ya kutubu. Sio ile kusema tuombe rehema katika jina la Yesu, tunamwombea rehema na Kikwete na Samia. Amen. Ile ni hapa hapa hiyo. Kutubu, Biblia inasema kutubu ni ku change mwelekeo.
Yeah.
Change direction ndio maana ya kutubu. Nilikuwa na kamdomo mdogo, sasa nashona mdomo wangu. Hiyo ndio tafsiri ya kutubu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa napenda kusonoa watu.
Eh.
Sasa hivi nitakuwa naweka mkono wangu mfukoni. Huko ndo kunaitwa kutubu.
Kutubu.
Kutubu. Sasa ukitubu, ukigairi, yaani unajua laana ya Mungu nyepesi sana kuifuta. Ukigairi, Mungu pale pale anakubariki. Ndio maana namwambia Kaini, ukitenda mema si utapata mema. Maana yake gairi kufanya huo hayo mazoea, utapata na wewe thawabu kama ndugu yako. Kuna watu ambao kazi yao ni Kuinuliwa kwako ni nini? Yaani kazi duni kumwonea wivu, amevaa vizuri wivu, amecheka unamwonea wivu, kavaa kiatu kipya wivu, kavaa kitanda kipya wivu, katengeneza nywele wivu, katengeneza wigi wivu. Nasema hiyo ni roho ya Kaini. Biblia inasema Kaini aliona wivu kwa ajili ya Habili, hakutaka kujua siri ya mafanikio ya Habili. Yeye alikuwa anataka kumwonea wivu tu.
Amen.
Kitu na kusema vibaya wengine, sio kwamba una makosa hayo, wanakuonea wivu.
Amen.
Wanaumia unavyofanikiwa, wanataka na wewe wakuumize kidogo kwa maneno. Haumii mtu hapa. Tumesimama kwa zamu. Haleluya. Tumesimama kwa zamu. Sema haumii mtu hapa kwa jina la Yesu. Hebu mwambie mwenzako, tikisa, mwambie naijua hiyo.
Naijua hiyo. Naijua hiyo.